Yaani kwa Kiingereza tunasema ni test. Tumeumbwa tujaribiwe, tukaumbiwa uhai na mauti tujaribiwe, kila kitu kujaribiwa. Sasa mimi sitaki nizungumze mengi, nilikuwa nataka tujuane, maana wengi wananipigia simu nikiwa Kenya na najifunza mengi, wanapata mafundisho mengi. Yaani tuseme hii kazi yetu ya dawa katika nchi ya Kenya, waanzilishi wake, yani waliokuja kuizindua kazi ya mihadhara kulingania wasiokuwa Waislamu ni watu kutoka hapa Tanzania. Mwenyezi Mungu warehemu, wengine wameshatangulia mbele za haki. Wakati walikuja kina Sheikh Mazinge na grupu lake kitambo, nilikuwa sio Muislamu. Mimi nimesilimu mwaka 2005 baada ya kufanya utafiti kuhusiana na dini ambao nilikuwa ya Ukristo, dhehebu la Kianglikana, na baada ya kusoma Ukristo kwa muda mrefu na kutaka kusoma ile Biblia vizuri niielewe, maana tulikuwa tukiambiwa Biblia huwezi kuisoma yote ukaimaliza isipokuwa utakuwa chizi. Basi mimi nikasema hapana, mimi niko tayari kuwa chizi, lakini nimjue Mungu. Kwa hivyo nilisoma, nikasoma, nikapata maswali mengi ya kujiuliza. Basi nikawa nawauliza maswali mengi, lakini mpaka leo hawakunijibu, isipokuwa nilijibiwa katika kitabu cha Qur'ani na Waislamu. Kwa hivyo mimi nafurahia sana ninapofanya kazi ya dawa, ili pia kuwavuta wale ambao niliwaacha katika giza waje katika nuru ya Uislamu. Na hiyo ndio iliyokuwa kazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuteremshiwa Qur'ani, kitabu chenye nuru, ili kuwaongoza watu, kuwatoa katika giza na kuwapeleka katika nuru ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kabla sijasilimu nilikuwa naitwa Duncan Kuria. Majina ambayo nilipewa ni Kuria, nikabatizwa nikaitwa Duncan, na mpaka leo naona mzee wangu hajakubali kuniita Ramadhan kabisa. Ukienda kwenye simu yake ananiandika Duncan Kuria. Anaitwa Joseph. Kwa hivyo Waislamu, sitaki nichukue muda mrefu, na wale ambao mngependa kuangalia kazi ambazo tunafanya, mimi hasa inaitwa Dawa. Nilianzilisha mfumo unaitwa Dawa Mashinani au Dawa Mitaani. Wengi ambao mmewahi kusikiliza, kuna mtihani mwingine shehe kule Kenya, kule tushapata watu wamejiita miungu na wanaabudiwa mpaka leo. Kuna mmoja amejiita Yesu wa Tongareni, nafikiri mshamuona nikimhoji. Yesu wa Tongareni anakataa kusilimu mpaka leo. Namwambia wewe unaacha kudanganya watu, kwa sababu unasema umerudi, wewe ndio Yesu wa Nazareti, umezaliwa tena hapa sehemu inaitwa Bungoma huko. Yesu kimwambia funga Biblia, hebu tupe story ilikuwa kuwaje wakati ulikuwa duniani. Hajui lolote, ako na malaika wanamsaidia. Ako na malaika, amewachagua malaika wanawake tena. Akishindwa kutoa maandiko, hao ndio wanaosimama, wako tayari kumpigania. Inakuwaje sisi Waislamu tushindwe kupigania dini ya Uislamu? Mtu anasimama anadai yeye ndiyo Isa, alafu anatengeneza watu wamtetee yeye. Huo ni mtihani. Kwa hivyo shekhe, kila ukisema mtihani, mimi naona mitihani tupo duniani. Kule Kenya pia kulitokea wakati nilienda kanisani, kuna pasta mmoja anaitwa Ezekiel. Sipendi kumtajataja sana, maana nilienda kwa kanisa lake kuwatoa Waislamu ndani. Mtihani mkubwa wa Waislamu kwenda kuombewa kanisani. Mambo haya yote Waislamu yanapatikana katika YouTube channel ambayo naita Straight Path Dawah. Nilikuwa nimeambiwa nieleze, maana sisi kule tunapenda Kiingereza Kiingereza ndio mambo yanaenda sawa. Straight Path Dawah ni online dawa ama ni kundi la dawa ambalo limesajiliwa kama Straight Path Association katika nchi ya Kenya. Imesajiliwa kabisa, tunafuata taratibu na kanuni za nchi. Lakini nikaona haitoshi mpaka tufungue channel kwenye YouTube. Nilikuwa na channel naita Ramadhan Kuria, nikaibadilisha nikaita Straight Path Dawah. Yaani ukisikia straight kunyooka, path ni njia, yani kwa Kiarabu tunasema siratul mustaqim. Na sio nyingine ni Uislamu. Nilipotaka kusajili ile taasisi nilifikiria niiteje, lakini kwa sababu nilikuwa nafanya kazi ya mihadhara nikasema nitaita Dini ya Haki. Nilipopeleka stakabadhi kule kuomba kusajiliwa serikalini, nikaambiwa ati Dini ya Haki, hii ndio gani? Kaambia ni Uislamu. Hatuwezi. Dini ya Haki? Hapana. We ite Haki Yetu, ondoa neno dini.
Kasema nitatoaje wakati dini ndio tunatetea? Basi nikafikiria nikafikiria nikasema taita Straight Path. Hii path si ndio njia ambayo njia ni dini kulingana na Qur'ani 6:126, na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyooka. Kwa hivyo mimi nikaita Straight Path. Wao wakasajili, alhamdulillah, lakini ndo pale pale wasema mkate bread, sema hatutaki mkate lakini tunataka bread. Ndio hivyo hivyo. Kwa hivyo nilikuwa nimeomba niweze kujitambulisha kwenu. Unaona marafiki zangu wengi ambao tunawasiliana kwenye mtandao, wengine kwenye WhatsApp, kwenye TikTok wanafuatilia. Wale ambao mngependa kusubscribe kwenye channel ya Straight Path, napenda uchukue simu yako, nitatoa namba yangu ya simu, andika hiyo namba, alafu ukiingia kwenye WhatsApp tuma message yoyote tu, hata asalamu alaikum, basi utapata nambari zangu za hapa na za Kenya na mpaka link ya kusubscribe kwenye channel yetu. Kwa hivyo utatanguliza ile alama ya kujumlisha. Mtanisame, Kiswahili kinakuwa kina tatizo hapa. Nimeuliza swali, wazee wako wamesilimu au bado? Bado.
Tuombee dua moja, lamnashra.
Sheikh anasema tuwafanyie alam nashrah inshallah. Tutawafanyia inshallah, na mkumbuke pia kwenye dua. Na wengine wengi najua kuna watu wamesilimu hapa, wazazi wao bado ni Wakristo, na wengine hawana dini, na ni mtihani pia. Sheikh alisema mtihani. Aya, kwa hivyo naomba nitoe hiyo namba alafu ndo tuweze kumalizia inshallah. Alama ya kujumulisha 254 777 600 777. Sijui kama ameshika, nirudie inshallah. Yule ambaye hajashika nitakuwa pale nje, mtanifuata inshallah. Nashukuru sana kupata hii fursa, na nashukuru sana kwa Imamu Mkuu Sheikh Abbas kwa hii fursa ambayo nimeweza kuipata. Nawashukuruni sana pia kwa kunisikiliza. Pia huu ni mtihani, na nashukuru sana sana sana. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh, naomba uweze kutufanyia hiyo dua inshallah, na Mwenyezi Mungu atukidhie mahitaji yetu sote. Samahani kama sikueleweka, kwetu Kiswahili kina matatizo pia. Hapa nipo kusoma, huo pia ni mtihani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waislamu tunapotoa na fursa kuwasimamisha watu wa namna hii wakatusalimia, tuna maana kubwa kutambulisha kwa Waislamu wenzi wao, lakini kuna kazi hao wanazifanya kubwa sana za kidawa. Binadamu anasimama with confidence, anasema mimi Mungu. Baada ya kusema mimi Mungu, pia anapata watu wanamfuata. Tusifikie kusomesha tu madarasa msikitini ya nahau na sarfu na fiqhi, wakati umma unapotezwa, tutakuwa mas'ul sisi. Lazima Mwenyezi Mungu atuulize siku ya Kiyama, mlipewa nafasi za kwenda mbele kusimamia dini ya Mwenyezi Mungu, umma ulipotea. Kuna mtu alisema Mungu, mbona hamkuunusuru walau kwa dawa? Masala yako kabrini yataanza, si ndio dhima tunachukua. Kwa hiyo hawa watu wa kuombewa dua, yeye kanyoka kaingia kwenye Uislamu, muombeeni dua wazee wake. Anaumia huyu, anajua wazazi wake wanakwenda wapi siku ya Kiyama, anajua. Msaidieni, japo kuna baadhi ya mitume wazazi wao pia walipotea, lakini bado tunahitaji kuombea na dua. Kwa hiyo mnapoona tunasimamisha wageni, kwanza tunajenga alaka ya Uislamu, tuwe pamoja. Alaka hiyo ndio kubwa. Asije mtu kama huyu anafanya kazi kubwa ya dini Kenya, kubwa kweli kweli, ya kusacrifice na kutoka kwenda vijijini, anapambana. Kuna mtu anajiita Yesu kweli huko, anapambana naye huyu. Mbona baadhi ya mashehe wengine hawakutoka? Sasa Yesu kajitolea. Je, yule bwana aliyokuwa anajiita kule Yesu na anajiita Mungu akiondoka na watu kama 100,000, unamkubali kweli? Afu ana malaika. Mimi nashangaa kweli ni duniani jamaa, eti ana malaika na yeye, lakini utafanyaje? Sasa kateka akili za watu, ile convincing power yake ni kubwa, na watu wanachukulia poa tu, wanamfuata. Sasa lazima atoke mtu katika Uislamu amwambie, we sio Mungu, we sio Mungu, unapoteza watu. Kwa nini? Kwa hoja. Ndio wamejitolea hawa. Kwa hiyo anapokuja sehemu kama hii, walau tumpe respect, kuheshimiana, walau wasalimie Waislamu, sio aje tu tumemwona wa kawaida ende zake avae viatu, anaumia.
Ndio maana tunafanya kazi hizi Masjidi Mtoro, walau mtu asalimie dakika 5 kwa Waislamu, mumtambue kazi anayoifanya. Kwa hiyo tulieni, muombe dua na sisi tujiombee dua. Linalomuuma huyu katika kulingania kote na kulingania, waliomzaa bado hawajanyooka. Ana mtihani ana? Semeni, ana mtihani ana? Anaumia, anaona watu wengine wanasema ashhadu an la ilaha illa Allah, babake hajasema, mama yake hajasema, linamuuma ile shahada. Msaidieni kwa dua. Tafadhali.
Barakallahu fik. Kwa kweli ndugu yetu anafanya kazi kubwa sana sana sana. Mimi huwa pia namfuatilia kwenye mitandao. Kuna maswali yanaulizwa na Wakristo, mimi nikiulizwa hata siwezi kujibu kabisa, siwezi. Lakini huyu bwana Allah amjaze kheri nyingi sana, anapambana na anajibu mpaka malaika wale wa Yesu aliwaona ni wa kike, nimewaona mimi wale malaika wapo. Mtihani mkubwa sana kwao. Inshallah kuna matangazo mawili tu matatu kabla ya kumwombea dua. Inshallah mama yetu huyo aliyosilimu pamoja na mwanaye, lakini pia mumfundishe masuala ya tahara yako vipi. Buguruni Malapa siku ya Jumapili saa 10 ya dua Waislamu. Kuna kina mama wanahitaji dua, shekhe wetu huyo pia muombee dua inshallah, lakini tusiache ada yetu ya kutoa michango inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jambo la ndugu yangu kutoka Kenya, kweli unaweza ukatokwa ni machozi. Sitaki kusema maneno mengi. Mimi kabla ya kufika huu msikiti wa Mtoro nishazunguka sana nao ndugu zangu hao, wengine wamekwenda mbele za haki, tuliowakuta hayasemeki. Tusomee Alam Nashraha kweli na Ayatul Kursi, lakini kuna siku inshallah nitakuja kujielezea historia yangu nilivyozunguka na watu wa mihadhara, akiwemo Sheikh Ramadhan Dauga, Muhammad Mkagile, Majitu Goba, wameshatangulia mbele ya haki. Si mchezo linalopatikana huko. Ni kweli kazi inafanywa kina Sheikh Abdallah wanafanya kazi nzuri, lakini na wao watu wengine wajitolee, watoke wakaone wanakutana nayo. Tusomee Alam Nashraha kwa ajili yake na kwa ajili yetu na wazazi wake. Kisha na Ayatul Kursi iwe ni kinga yake na wazazi wake na sisi wengine na wagonjwa wake huko. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah lak sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mikononi mwangu nimekamata hazina, hazina kubwa, hazina yenye thamani, hazina ambayo haifanani na madini yanayotafutwa mbali katika ardhi, haifanani na samaki wenye thamani wanaotafutwa katika bahari yenye kina. Inaweza ikawa inapatikana kwa urahisi sana mikononi mwako na ikakufikia hapo ulipo, lakini lau ungefahamu yaliyomo humu ndani, yamekusanya ukamilifu wako kama mwanadamu katika maisha ya dunia, lakini pia yamekusanya taa nyingi zitakazoimulika njia yako kwa ajili ya kwenda salama, kwenda ukiwa makini kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kitabu kinaitwa Uislamu katika mwangaza wa Qur'ani na Biblia. Hapa unaweza ukaanza kudadavua na ukawa umejiondoa ujinga juu ya maisha ya manabii wa kale walivyokuwa wakiishi, namna walivyokuwa wakishiriki ibada katika dini tukufu ya Uislamu, lakini pia namna ambavyo Mwenyezi Mungu aliwaamrisha maamrisho yenye ukweli ambayo kila mmoja wetu akiyafuata atakuwa amepata njia ya salama. Ni kitabu Uislamu katika mwangaza wa Qur'an na Biblia. Wewe ndugu yangu ambaye unaishi katika maeneo ambayo Kiswahili kinaeleweka, kitabu hiki kimeandikwa katika mtindo wa Kiswahili. Baadhi ya aya zipo katika lugha halisi ya Kiarabu kwa maana ya matini yake, lakini pia kuna vipengele vifupifupi vya fasiri za Kiingereza. Muhimu ni kwamba upate kujifunza kupitia kitabu hiki. Shukrani sana Kwa mwandishi, mtunzi, mkusanyaji na mpangiliaji wa kitabu hiki, ndugu yetu kutoka katika ardhi ya Kenya, Ramadhani Kuria Kaguo. Allah mjaze kila lenye kheri kwa hazina kubwa hii ambayo ametuletea ulimwenguni. Wabillahi tawfik, salamu alaikum.
ما أسمى هناك تبسما منا. متى نلقاه؟ هناك الزهر والمطر، هناك الشمس والقمر.